Sehemu ya pili ya mzigo wetu unaanzia pale ambapo Ethan alikuwa akiongea na simu. Kuna mtu alikuwa anaongea naye, anapata juisi yake kidogo, halafu then ana relax. Mara kaingia bidada wa kumuita Barba. Sasa Barba amefika hapa, then akawa anamuomba jamaa kwamba atoke out. Mwamba akawa anasema kwamba mimi tayari nina engagement, nina mahusiano, kwa nini nitoke nawe kwenda kwenye date? Bidada akawa anajaribu kumshawishi, lakini mshikaji ni kama katia ngumu. Bidada anaendelea kutia swaga. Mwamba anamwambia hapana, mimi siwezi nikafanya hivyo. Kwa nini lakini jamani? Kwa nini unanifanyia hivyo? Tafadhali. Jamaa katia ngumu kabisa kutaka kuondoka na huyu bidada. Bidada kuona hivyo akajizungusha zungusha, mwisho wa siku akaamua kujichenga. Wait. Hakikisha pia umesubscribe. Okay, sasa huku upande wa pili yupo bidada ambaye ni rafiki yake na bidada wa kumuita Balba. Huyu rafiki yake na Balba anaitwa Lina. Sasa wako hapa wanapiga story. Anamuuliza vipi? Nini kimetokea? Acha tu. Yaani mambo hayaeleweki. Nimeenda nimejaribu kila kitu lakini naona mambo hayaendi kabisa. Sijui ana shida gani. Pengine endelea kukaza tu, atakubali wala hamna shida. Lakini sikia, mimi nitahakikisha kuwa yule mtu anakuwa kwangu, haiwezekani. Yaani nitafanya kila njia, kila jitihada kuhakikisha kuwa ninampata. Sawa, ninaelewa unaweza ukafanya hivyo. Sawa basi, haya. Sasa wawili hawa walikuwa na mazungumzo ya kawaida tu, kama unavyojua watu ambao wamezoeana, mazungumzo yanakuwa ni mengi. Huku upande wa pili kuna bidada wa kumwita Obiama, huyu ni dada wa kazi. Leo hii mshikaji alikuwa amekuja hapa anasema kwamba anahitaji kumsaidia. Stori zikawa nyingi, wakawa wanapiga piga story hapa, lakini pia mwamba alikuwa amekuja na nguo za kufanyia kazi kwamba anataka msaidie kupika. Sasa bidada akawa anamwambia wewe hapo upike. Basi mimi ngoja nivae hii hapa. Sasa walikuwa wanachagua nguo za kuvaa wakati wanapika. Ni kwamba mshikaji tayari anaonekana anampenda huyu dada wa kazi. Hampendi kabisa baba. Sasa mshikaji akaendelea kutia maneno matamu matamu hapa, bidada na fly, leo tabasamu likaonekana. Mwamba bana akachombeza maneno matamu hapo na kisha akasema, okay, acha sasa nikusaidie. Lakini mwamba hakufanya chochote, akaondoka. Bidada akabaki na tabasamu. Huku upande wa pili, bidada kumwita Barba amejipeleka kwenye kitanda cha Ethan. Yuko anajigeuza kila pozi kwamba akija anikute niko hivi. Anajaribu kujibinua sasa kwamba mshikaji akija tamani nyashi. Angalia na voice set. Oh, wow. Sitaki niseme mengi hapa. Watoto pigeni chini, sitaki kuwakuza wakati bado wadogo. Sasa baada ya kukaa hapa kwa muda mrefu, bidada bana akaamua kukata tamaa, aka give up. Ikabidi tu aondoke aende nje. Anaenda kuangalia nini hiki. Sasa huku mshikaji wa kumwita Ethan yupo zake anapiga story na bidada wa kazi. Anatabasamu tu, anamcheki, anatabasamu. Akaja huku akamkuta yuko na dada wa kazi. Bidada ikabidi sasa age. Nashukuru, bye, naondoka. Akajichenga. Mwamba akasubiri. Bidada anakuja pale anasema, jamani nimekusubiri sana, unafanya nini? Wewe hujaona. Basi mshikaji akapiga story na huyu bidada. Bidada anajaribu kumchombeza lakini ni kama mshikaji hampendi. Anajaribu kumshika, mwamba akasema usinishike, mimi na mtu wangu tayari. Bidada akasema sawa, lakini mimi pia ninakuhitaji, unajua sisi ni wapenzi. Mwamba alikataa kwamba sio wapenzi. Bidada akaondoka. Mshikaji akaona unanitania, sitaki ujinga. Jamaa akapiga pose zake hapo. Basi bwana, nyakati fulani hivi ilikuwa ni wakati ambapo bidada alikuja akamkuta jamaa yuko sebleni. Akafika hapa akajaribu kumkisi, mwamba akakwepa. Na kwa nini unafanya hivyo lakini? Unajua sisi ni wapenzi. Mimi na wewe? Ndio, mimi na wewe. Unajua sisi tunapendana. Wewe ni bebi wangu, tafadhali. Hapana, mimi sio kabisa. Lakini tumeshawahi kufanya. Hiyo si niambie mimi. Ikabidi bidada aondoke. Mshikaji akakasirika naye akanyanyuka hapo kisha akaamua kusepa. Yaani ukweli ni kwamba huyu jamaa kabisa hana hisia na huyu bidada. Sasa huko anamuelezea rafiki yake, anamwambia sikiliza, yani kila anachokifanya mimi naona kama vile anakosea, haeleweki, hataki chochote. Alafu mimi mwenyewe sitaki kumpoteza. Yaani mambo yamekuwa mengi sasa. Bidada analalamika, anasema relax, lakini kama ni yule dada wa kazi ndio mnamchanganya, nitamuonyesha, siwezi nikakubali. Sasa hapa wakaweka mpango kabambe kwamba inabidi wamteke sasa yule dada wa kazi ili waone itakuwaje. Lakini alikuwa hajathibitisha kabisa. Bana we. Mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Leo hii bidada alikuwa anamzuia Ethan asitoke nje ya chumba chake. Je, anataka kumfanya nini? Anataka kumbaka? Hatujui, subiri. Sasa mshikaji akakata kata kata kubaki chumbani. Bidada anajieleza maelezo mengi, utafikiri sijui afisa wa TRA, sielewi. Anajamwambia sikiliza, mimi nishakwambia sikuhitaji, lakini mimi nakutaka. Mimi ndio sikuhitaji. Wewe kila ulichokifanya ulifanya kwa sababu zako mwenyewe.
Jamaa akaondoka. Bidada kabaka anajiuliza, mimi nina laana? Nimekosa nini? Jamani mimi. Bidada haelewi. Ameachia kichwa chake kama tikiti, haelewi tu. Basi baadaye ikabidi aongee na mama mkwe wake, sasa mama yake na Ethan. Akamweleza kila kitu, yuko analia. Mama yake akaamua kumcomfort, anamwambia sikiliza, mimi nina mwendo, nitajaribu kumweka sawa. Uwezi mama, mimi nimejaribu kila kitu, lakini kama hanitaki. Sikiliza mwanangu, tulia. Yule ni mtoto wangu. Wala kinyago cha kuchonga kiwezi kikanitisha mimi. Nimemchonga mwenyewe, kwa hiyo mimi nitamanage. Sawa mama, nimekubali. Haya, sasa utulie na wewe. Wala usiwe na shaka. Sawa mama. Sasa mshikaji leo hii alikuwepo, yuko hapa tu anapunga upepo, anajaribu kutafakari mawili matatu kwa kile ambacho kinaendelea. Kaja mama yake. Ehe, na wewe mtoto wa watu. Yaani tumekuletea mchumba. Wewe sasa mama, mimi sijasema kama nataka mchumba, lakini tumekuletea sisi. Mfanye hivyo kwa ajili yangu mwanangu. Tafadhali kwa ajili yangu tu mama, lakini mimi huyo simtaki. Nina mtu mwingine napenda. Huwezi kuniambia mimi yule simuhitaji hata kidogo, simpendi. Jamani mwanangu, sikiliza tafadhali. Nasikiliza mama, ninajua unataka mimi nioe, lakini sio ndio, lakini jamani mama, haya basi sawa, nitafanya kwa ajili yako. Jamaa akakubali kwamba atafanya kwa ajili ya mama yake, lakini akakubali kishingo upande. Leo hii bidada alikuwepo yuko jikoni, jamaa akaja akawa anampigisha story, mambo poa, za siku nimekumisi. Wewe. Basi akamwagiza mchukulie kinywaji. Kuchukua kinywaji hapa, mshikaji anamwangalia jinsi alivyo mzuri. Kugeuka hapa wamebambiana. Nini? Njoo basi, emsogea. Akampiga kisi bana. Sasa wakati anampiga kisi, bidada wa kumwita Barba alikuwa anaingia. Sasa ikabidi dada wa kazi ajifanye kama haelewi chochote, hajafanya chochote. Mwamba ikabidi aondoke. Sasa dada wa kazi cha moto atakiona. Basi anataka kuondoka, akaitwa. Nyie? Bidada akaondoka. Dada wa kazi akabaki anajua tayari hapa nimeuwasha, wa kuuzima ni nani? Sasa wakati amekaa hapa kitandani kwake anatafakari mawili matatu, bidada wa kumwita Barba akamfuata. Mlikuwa mnafanya nini? Aha, wewe ndio unasababisha Ethan hanitaki mimi kwa sababu anakutaka wewe, si ndio? Nimekukuta unafanya nini kule? Sasa sikia. Utanielewa. Jamani, mimi alikuja tu mwenyewe. Alikuja mwenyewe. Wewe hakisha ni sikuone karibu naye. Bidada kapewa onyo kali, kaambiwa kwamba yani hata asije kaonekana naye. Lakini sasa nini kilifuata hapo? Bidada kuishia hapo, katuma wahuni wamteke bidada. Yani Barba aliwatuma wahuni wamteke Obiama dada wa kazi, wakampakiza ndani ya gari wakateleza. Na sasa baada ya muda kidogo tunaonyeshwa huku town. Sasa huku yuko anapata kipigo, yani rafiki yake na Barba pamoja na Obioma wapo sehemu wamemteka Obioma, unaambiwa anapata kichapo. Dada anafoka kinoma na nywele zake mbili kama nanili majani ya vitunguu, sitaki niseme mengi. Sasa anajaribu kumwambia kwamba akifanya chochote tena, akisema lolote ataona. Sasa bidada sasa hivi akimuona Ethan anakwepa, yani akisikia tu sauti Ethan. Sasa leo hii Ethan alikuwa anajaribu kumtafuta, akamtafuta mpaka nje, lakini hakumuona kwa sababu bidada anamkwepa makusudi. Kwenda huku kutazama hayupo, anaita Obiama, oye Obiama. Jamaa akakata tamaa. Bidada Obiama alikuwa amejificha. Sasa baadaye kidogo ikabidi aende kuangalia hadi chumbani kwake, lakini chumbani hayupo. Sasa mwamba anajiuliza, vipi tena huyu dada kaenda wapi? Sasa mwamba akajaribu kuchungulia huku na huku. Mwisho wa siku bana, baadaye kidogo ikabidi aingie chumbani kwake. Mlango ukagongwa. Bidada anasimama hivi, anaingia jamaa. Kwa nini unajaribu kunikwepa? Mimi unanijaribu kuwa unanikwepa kwepa. Mimi hata sikukwepi. Lakini unajua mpenzi wako kuna nini? Lakini hapa Mungu wangu tayari mimi. Sasa bidada analalamika, kuna neno amemtaja hapa Barba ambaye ndio yule bidada anamtaka jamaa. Sasa mwamba ikabidi aende kumwashia bidada. Wewe hapo. Wewe nimekwambia kwamba kuanzia sasa hivi sitaki umguse Obiama, sitaki useme lolote, usijaribu hata kuweka kidole chako kwake. Ukija, kwa hiyo yeye ndo anasababisha unanifanyia hayo yote, si ndio? Nimekwambia hivi, kaa mbali naye, sitaki tulaumiane, nitakufanya vibaya, Rana Sumaka. Sasa bidada huku akafatwa. Kwa hiyo umemwambia? Hapana, mimi sijamwambia chochote. Unajiona sasa hivi umefika, wewe ndo mama mjengo. Sasa mama akaingia, sasa mama yake na Ethan akamweleza kila kitu. Unaambiwa hapa moto uliwaka.
Hawezi kufanya hivyo bana. Amefanya mama, wewe humjui. Nimemfuma mimi mwenyewe mama, hapana. Sio hivyo. Nini? Na wakati nimekuona mimi mwenyewe. Bidada akatoa povu kisha kaondoka. Mama naye katia neno akasepa. Bidada akabaki anajiuliza, sasa hapa mimi kazi nimepoteza, mambo yamekuwa hayo tena bana. Sasa leo hii mshikaji anatoka, bidada amemganda. Jamani kipenzi, mimi ninakupenda. Wewe uniache. Wewe kwa nini unamfanyia hivyo mtoto watu? Mama, mimi usimtaki. Umtaki kivipi? Tumekuletea mtu ambaye ni sahihi kwako, alafu nasema anajaribu kumshika jamaa kakata. Na nyie nini tena? Mbona fujo baba? Mimi huyu mtu simtaki. Mmeniletea lakini hamjaniuliza. Nini? Ni wa kwako? Hapana baba, mimi siwezi nikakubaliana. Sasa hapa mabishano ni makubwa sana kati ya Ethan na wazazi wake. Wanajaribu kumlazimisha kwamba amkubali huyu dada. Lakini anasema huyu dada hajui kupika, hajui lolote, mimi siko tayari. Jamaa kasepa. Sasa baadaye mama yake na Ethan akamfuata sasa Obioma, dada wa kazi, akaanza kumpa maonyo. Dada anajitetea, lakini sasa atajitetea mbele ya nani? Unajua mahakama ya simba mbuzi hawezi kuwa na sheria. Waswahili wanasema mahakama ya fisi mbuzi hana sheria. Sasa mambo yalikuwa mengi sana, ikabidi sasa wajadili, lakini mwisho wa siku mambo yalishindikana. Ikabidi jamaa mwambie usijali, haya mambo nitayamaliza tu, akaondoka. Lakini bidada ya kumuita Obiama, dada wa kazi huyu, alibaki amechanganyikiwa. Sasa baadaye ikabidi wakae wayazungumze. Sasa mwisho wa siku mama kaanza kumshauri jamaa, sikiliza hayo mnayoyafanya. Lakini pia mshikaji naye akatia neno akasema mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu mama, hivi fikiria, yule dada wa kazi niliwahi kutaka nipe mambo ya kubwa na mazungumzo watoto wakalale, hakujaribu. Lakini huyu mliyeniletea akauniletea yeye mwenyewe bila hata kumwambia chochote. Hivi kama ni wewe sasa hapo ungemuoa nani? Wakatazamana, jamaa akatupa jiwe kisha kaamua kuondoka. Hata hayo niambie. Mtu mmoja kaukuletea mwingine umeutaka kakataa, unamuoa nani? Sasa dada wa kazi leo hii yuko anapanga vitu vyake anataka asepe. Akaja Ethan akamwambia sikiliza, tafadhali usiondoke, unaniacha na nani? Mimi nataka kuondoka, siwezi nikaendelea kubaki hapa. Sasa huku upande wa pili mama anaye anajaribu kumcomfort huyu dada ambaye walimleta. Sikiliza, tutayamaliza yote. Hapana mama, mimi nimechoka. Usichoke, mimi ndo mama yake, nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Sasa leo hii bidada amekaa hapa amekula pozi, anasubiria. Kaja sasa rafiki yake akamwambia shida nini? Kila kitu sielewi, yani haeleweki, yupo tu. Hivi unajua alichokifanya? Amefanya nini tena? Acha tu, ila nitamkomesha. Subiria, si anijui, atanitambua yule dada. Akaanza kulia. Sasa huku upande wa pili mshikaji ameenda mpaka nyumbani kwa Obiama. Kumbuka Obiama aliamua kuondoka kabisa kuacha kazi, ila mshikaji kaamua kumfuata. Anasema mimi nitabaki nawe hapa, na hapa ni kwangu, unataka niende wapi tena? Basi kama hutaki kwenda, mimi nabaki hapa. Aniache na sikiliza, acha bana na wewe. Wakashikana shikana, mwisho wa siku ni kama bidada kalegea, maneno yakawa matamu bana. Sasa huku wazazi wako wanajadili, sasa tunafanyaje? Unajua tayari Ethan ni mtu mzima. Sasa mama naye anashindwa hata aseme nini. Ndio, halo. Sawa. Nini? Oh, okay. Ni mazungumzo ya kawaida tu, ni kwamba wanajaribu kuzungumza upande wa pili na hapa nyumbani kwa kina Ethan. Baba sasa anajaribu kuhandle situation, unajua lazima kichwa cha familia kionekane bwana. Sasa ni kwamba Ethan alikuwa hajarudi kabisa, alitokomea kakaa huko kwa Obiama. Sasa huku nyumbani mama ikabidi kutana na baba. Sasa baba hapa yuko anajitetea, mama, lakini mimi hadi nataka kunyosha mikono kabisa, siwezi. Huwezi nini? Nimeshakwambia wewe subiri hayo mambo mimi nitayahendo. We. Sasa leo hii mshikaji Ethan akiwa huku gari lake limeharibika, akawaona hawa dada ambaye ni Baruba yuko anaongea na mshikaji wa kumwita Mark. Yuko anamdai kuhusiana na hela zake za kukodi gari. Sasa akapata ukweli wote kwamba huyu bidada anaigiza. Akaja akamsimulia mama yake huku, akamwambia sikiliza mama, huyu ni mwigizaji, mtazama. Akamwonyesha picha, yani video ambayo alimrekodi kule. Akaja na baba tena, naye akashuhudia. Mama Hamina anachokiona. Wote walichezewa kakumba. Baba naye ikabidi angalie hii kakumba ambayo alichezewa na huyu mkamwana wake ambaye anaitwa Barba, dada wa Kimbembe, ambaye alikuwa anataka kuolewa kwenye familia ya kitajiri, kumbe maskini. Sasa mama amekaa hapa amejituriza, Bidada akafika hapa. Ehe, jamani mamkwe nini? Mi mamkwe wako ukacheza michezo ya kuigiza, ukanipa mama mkwe feki niongee naye. Hapana mama. Unajua, ninajua ukaigiza kwamba wewe ni mwanasheria. Mama hapana, naomba tu nisamehe, mimi nilikuwa nampenda sana Ethan, ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Tafadhali. Ukafanya hivyo, ukadanganya. Toka toka bana, mimi sikutaki. Toka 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 kabla sijakuitia mwizi. Ranasuma katakataka mjalana. Sasa jamaa naye anakuja hapa anapita tu kama vile hawajui. Bidada akakimbia. Hakukuwa na namna kwa sababu tayari amekataliwa na mwamba. Mama mkwe akashajua ukweli. Akarudi kwa rafiki yake, akamweleza kila kitu. Nimekataliwa, sielewi hata nifanye nini jamani, ninaumia mimi. Bana, huyu bidada bwana akaamua kumcomfort, lakini mambo yalikuwa ni wazi kwamba bidada amekataliwa kwa sababu alijifanya tajiri wakati maskini, akaazima kila kitu ambacho kikuwa chake. Mjifunze hapo, ishini maisha yenu. Sasa leo hii mshikaji alikuwepo yuko na bidada wa kazi. Yaani mambo sasa hivi yameshakuwa safi, wanapendana, unaambiwa wanashikana, kila kitu kitaumana. Sitaki niseme mengi, lakini pia watoto naomba msio mnaangalia movie kama hizi, haziwahusu. Basi wakakaa bwana, mshikaji ameshikilia taa. Lakini pia anajaribu kumpapasa, anataka kumpakisi akakwepa. Ni mambo ya wakubwa. Watoto nishasema fumbeni macho hapa. Basi bana wawili hawa wakawepo hapa, wako wanafanyiana mambo ya wakubwa na mazungumzo ya watoto wakalale. Basi mwisho wa siku wakaitwa na baba yake na Ethan na mama yake, wakapatiwa baraka, wakaambiwa sasa wanaweza wakawa mtu na mke wake, maana mwanzo waliteleza tu. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu safi kabisa unaitwa My Choice. Hakikisha umesubscribe, like, comment, lakini pia share. Usisahau muda sio mrefu pia tutakuwa na movie moja kali sana. Kwa hiyo hakikisha hubanduki katika chaneli yetu ya Simulizi Forum TV. Bye bye, naendelea kusalia nasi kwa wakati mwingine.